Association ambayo iko légal yenye ita identifier bamoto na benye mamoto ni CCMT mu territoire ya Lubero. Kwa hiyo ninaruhusu kwa hii uongozi ambayo chama cha AFC M23 ilinikabidhi kwa kunipatia mamlaka ya kuongoza territoire ya Lubero, ninaruhusu hii CCMT kufungua rasmi kazi zao za kuanza identifier mamoto na bataximen mu zone yote iko libérée mu territoire ya Lubero.
Imeanzishwa rasmi mpango wa kuorodhesha watembeza pikipiki wilayani Lubero, yani identification des conducteurs de motocycles et tricycles, tarehe 7 Machi 2026 ya siku ya posho ya juma. Mpango huu ulioanzishwa rasmi katika eneo hii ya Kirumba wilayani Lubero ilianzishwa na kamati ya watembeza pikipiki jimboni Kivu Kaskazini CCMTNK iliyowekwa na liwali wa jimbo Kivu Kaskazini Bahati Musanga Erasto aliyemteua Bwana Christophe Sebihogo kuwa kiongozi wa kamati hii CCMT wakati wa mkutano hadharani siku zilizopita. Katika hali ya kuheshimu mpango huu wa identification, yaani ya kuorodhesha watembeza pikipiki, viongozi mbalimbali wa mahali wa serikali walishiriki mkutano huu ambao ulipatia nafasi kiongozi wa wilaya hili la Lubero Katembo Isevisia Abraham kutambulisha kwa watembeza pikipiki viongozi wao kiserikali.
Présenter bourgmestre wa commune ya Kayna.
Jambo kwenu nyinyi wote. Kwa majina mimi ni Engineer Dungares Kainda nikiwa bourgmestre wa commune ya Kayna. Asante.
Asante. Nitawaprésenter mwenye iko chargé na sécurité ya délégué wa superviseur atasimama naye pia abasalimie.
Jambo wa motard, wa taximan, jambo. Kwa majina ni Butu Obeko Patient, nakuwa chef de poste wa sécurité civile mu commune ya Kirumba, lakini hapa ninawakilisha lieutenant superviseur wa territoire yote ya Lubero. Asante.
Nitawaprésenter afande mwenye iko chargé na maopération mu troisième zone de défense T3 mouvement, atasimama pia awasalimie. Karibu mzee.
Jambo yenu.
Kwa mwendo wa mkutano huu, kiongozi wa wilaya hili la Lubero aliita watembeza pikipiki ndani ya eneo yake kuzingatia mpango huu.
Message ambayo nalance kwa hii occasion ya lancement ya identification ya mamoto mu zone libérée en territoire de Lubero ni kubambia ba taximen ba adhérer kwa hii vision ya gouverneur gavana ambaye banamwita kiongozi mkuu Bahati Musanga Erasto, ili kwamba vision yake ya kujiimpliquer mwa hii carrière ya bamotard ipate kuendelea, et puis bapate kuwa bacontribuable ba sécurité. Ninapenda aussi kuambia bamotard que hiki kitu inaomba bajiunge pamoja na kukiemboîter aussi les pas pourvu en ce que Bakuwe ba contribuer ya sécurité namna vile nimetoka kuongea, et mais aussi bakuwe batu bakutupatie habari ya adui kwa wakati unaofaa, et mais aussi bakuwe batu ambao bata contribuer ku développement ya territoire ya Lubero. Auparavant territoire ya Lubero ilikuwa ka territoire yenye ilikuwa na insécurité, yenye ilikuwa na visé surtout ba motard. Hakukuwa na kunapitaka une semaine kama habayaua au moins 2 motards à 5 motards mu territoire ya Lubero. Wakati AFC M23 libéré territoire ya Lubero, il y a des motards qui sont des chômeurs aujourd'hui. Ce n'est pas parce que balikuwa habana mamoto, c'est parce que leur moto baliziiba, na benye baliziba banaziba à pleine journée, na benye banaziba ko identifier, c'était les FARDC avec les Maïmaï, les soi-disant Wazalendo. Alafu ba motard kwa leo balikuwa ba chômeurs à cause de ce gouvernement là-bas inconscient. Alors voilà que gavana wakati anakusudia hiki kitu na shi état comme administrateur de territoire lazima tukiunge mkono. Alafu nina profiter kwa occasion kuambia ba motard aussi bakiko mkono parce que c'est à leur intérêt.
Administrateur, tunaona huko kumoto pa inamaanisha nini administrateur?
Ah, iko tellement très significative, eh? Hii image iko tellement iko très capital parce que je suis le premier citoyen wa Lubero kwanza, yani kwanza. Donc niko kwanza motard, niko président wa motard wa kwanza mu territoire ya Lubero. Ikuwe nikuwa wa pasteur, niko premier pasteur mu territoire ya Lubero wa maeglise zote. Ikuwe tuseme ni ba commerçant, niko premier commerçant. Donc mimi nina englober ma service zote. Raison pour laquelle unaniona kuonesha au monde entier, kuonesha aussi ba motard kama je suis leur président désormais aujourd'hui.
Sema hii identification kwanza itaanzia kwa numero 1 wa.
Ah, ndio maana unaangalia niko na pikipiki yangu hapa, ndio kitanianzia kwa hapa avec hii casque avec na gilet tayari nishanunua. Donc niko kuonesha kama ni sérieux. Ni sérieux kabisa parce que nous voulons savoir le nombre de motos avec ba concernés benye wanazitembelea et mais aussi kazi yabo ni nini. Est-ce que parce qu'il y a aussi des infiltrés, attention, kuna wengine ambao wanafanya kazi ya taxi mais nyuma ya ile kazi kuko yengine vraie version yenye hatujui. Alors raison pour laquelle kufanya identification ya moto na ba motard itatusaidia kujua ile kitu namna vile inatembea na kujiimpliquer ndani à compte notre population pour la sécurité de notre population.
Kanali Bisamaza ni mhusika wa operation ndani ya eneo hii ya Lubero. Huyu aliita watembeza pikipiki hawa kuheshimu sheria ya mitembezeo barabarani.
Zile vita nalo nawaambia tumezishinda kwa diplomasia, kwa politiki, kwa risasi. Sama nasikia batu biko saa vile Katonde, Kipese, Musia na nafasi zingine Uvira. Nyinyi mnawaza kama avec wale ba extrémistes wenu banawaambia sema no, wale watu watatoka. Sasa tuko tunacheza politiki tu, batarudia kule kule walitoka. Mugoroka kule nani Sabini. Wewe unaweza kuwa hapa huko Lubero, wakwambia sasa rudie Sabinyo kabisa. Utaenda. Zile nguvu zenyewe zilitufikisha hapa zikafika kwenye tuko saa hii, tuko Msitu Kivu Uvira na mafasi zingine huko mbele. Zile nguvu ziko zitafika Beni na Butembo, Kisangani, Ituri, Shindani, Kindu, Kasai na Kinshasa. Ile nawaambia leo, mkitaka muiandike, paske bengi wanapenda kuwapatia ma fausse promesse na wengine wanapatia maprofesia. Hapana, Mungu alisema hivi, Mungu. Sasa kama Mungu nyingi kabisa. Mungu anapigania wenye haki. Biblia inasema très bien. Alors, nyinyi mko wa motard, niwaambia mbele zaidi kama mko batu ya nécessaire sana parce que moto inafanya kazi mingi. Alors, pia na nyie mnapaswa kucontribuer mwile kazi mnafanya juu ya kutumia chama. Chama iko yenu, ni chama yenu, entité ambayo tunacontrôler.
Nafurahi kuwaona, nafurahi kuzungumza na nyinyi. Nawaza ndio mara kwanza tunakutana na wamotari, lakini kabisa sie kazi yetu tutaifanya kuwasécuriser, kuwapatia usalama, tutajikaza hizi tunaweza, na nyinyi mjikaze mfanye usalama ambao watu mnabeba. Mkiwa mnatembea polepole, msikimbie sana, msianguke, hapana.
Pasta Mugisha Marte, mhusika wa usalama wa watembeza pikipiki jimboni Kivu Kaskazini, ambao ni wanamemba wa CSMT NK, aliita watembeza pikipiki hawa kuungana kwa umoja na kujiorodhesha kwa uwingi.
Nimefika Lubero kwa kukuja kwanza kuangalia mouvement ya wamotari iko namna gani, kwa sababu ndani ya CSMT ninakamata département ya sécurité.
Na sécurité ya bamotard iko namna gani?
Kwa leo sécurité mueneo zenye tumeisha libérer, sécurité iko mzuri, bamotari wanashuhudia kama kabisa kuna utofauti ya mbele.
Shauri gani njo unaweza patia bamotard?
Mina waza shauri ya kwanza, wamotari tuungane, tuungane pamoja. Unaona association zilikuwa nyingi na tukakuja kuunda moja, na hii moja ndiyo imetusaidia kwa kuchangia kwa usalama. Ukiona mji wa Goma, ukiona Rutshuru, Masisi, kwa kweli kupitia hii CSMT pamoja na muungano mmoja na serikali inaleta usalama. Wacriminels hawatembee tena kumamoto, bamwizi habaibe tena mamoto, kwa sababu tumeungana, tumekuwa wamoja.
Na kwako sasa, unawaza kama hii identification nayo ni mojawapo ya vitu vitasaidia kurenforcer sécurité ya bamotard?
Ndiyo, identification inatusaidia kwa sababu inatuonyesha kwanza motard ni nani. Tunaona motard iko na adresse na ili inatusaidia kwa sababu kama mtu ni adui hawezi jiidentifier. Mtu anaweza kuwa ni adui mwenye anajificha mu motard, akiona identification hawezi kuja. Ya maana mwenye kana itika identification ni mwenye anapenda usalama ya nchi. Ya kuongeza, tuko hapa Kirumba na tumezungumza na wamotari mbalimbali na tumepata pia shida zao. Sawa vile hapa tumepata shida, wanatuambia kama kuhusu hii identification kuna difficulté yao kutoka hapa wanaenda Beni na Butembo, lakini tumewaambia ya muhimu wajiidentifie hapa kwa sababu wako hapa, hawako Beni, hawatatetea Beni na hawako Beni, wajiidentifie hapa, halafu mambo nyingine itaenda hiki na inafuata polepole.
Mpango huu ulipokelewa vizuri na watembeza pikipiki hawa wa Lubero ambao wanasema:
Itwe bamotare rero ekope aho mathuleterayo twingire omukope siyaleka administrateur iwe nonine bwate ngande sibana bamotare muliyolo mwasibire nini kandi munoire amaswali omuda kandi amasibaleni manake noni kope anzire iyingire omu mitwe yetu twebosi sivile.
Niko taximan, niko hapa Kirumba, niko mkazi wa hapa Kirumba. En fait bakubwa namuna gisi bametuongelesha, bameongea maneno ya muhimu. Ile kutuidentifier itatusaidia mamoto za mingi kutokupotea. Kitu ya kwanza, mie nilishakapoteza moto mbili na tisa hii niko naongea na wewe ni satarasi. Moto mbili, moto moya nilipatiaka motard na nanitembezeaka, wakamuiba ile moto Butembo, tukaita nani Bunia, tukaita Kisangani, tukaita Beni na tisa hii moto ni satarasi. En fait ile kutuidentifier itatusaidia kama mtu anaiba moto atakuwa anapatikana kwa urahisi. Bo vitu vya maparkingi bakubwa habakuya vitosha selogisi wametuongelesha, banakuya tutia kwa utaratibu na kusema tukue batu bazima na kutuinua e jour gisi niko hapa motard, moto ni yangu, kesho mimi naweza uza gari, wanakuya Kutuendelesha tukue watu wazima, tuyue gisi ya kujitegemea na tuyue gisi ya kukuwa napanga makuta zenye tunapata mubarabara.
Bwana Rigen Kasai, katibu mkuu jimboni Kivu Kaskazini wa CSMTNK, anena kuhusu umuhimu wa kazi hii.
Leo CSMT tunafika Lubero, tuko délégation ya kutoka ku province ku niveau ya CSMT, tulitumwa na coordonnateur provincial Christophe Kazungu Sebihogo tukuje fanya lancement ya identification ya bamotard hapa mu territoire de Lubero. Kwa leo tumefanya déjà lancement na tumefanya formation ya ba OPS na ba percepteur gisi ya kufanya ile kazi, na kwa sasa tumemaliza na kazi imepita vizuri. Kwa njia ya lundi bamotard batanja enda kuma site zetu za identification juu bakuwe déjà enregistré. Ile identification inahusu kila yeyote ambayo anatembelea pikipiki, ikuwe pikipiki ya privé, ikuwe pikipiki ya kazi ya tunaita wa taximan, ikuwe pikipiki ya organisation humanitaire, ikuwe pikipiki hata ya serikali, wote na wanaombwa kukuja fanya identification juu tukuwe na base de données ya kujua watembeza pikipiki ni wangapi. Identification inasaidia mu cadre sécuritaire. Wakati yenye motard anakuwa identifié, inamsaidia kwanza kuwizi wizi wa pikipiki yake, kwani iko ndani ya système yetu, na tunampatia fiche d'identification, tunampatia na carte de membre yenye wako code QR, tunampatia na gilet, atakuwa bien identifié. Fasi yote ambao atapita atakuwa anajulikana. Hata kama anapata shida, tutakuwa na tunaweza kumfuatilia kufuatiana na vitambulisho ambavyo iko navyo vya CSMTNK. Ni sisi tunapenda motard aishi maisha yake ya kawaida. Hatutaki motard ateseke, hatutaki motard akuwe na shida. Tunataka motard akuwe vizuri na kesho na kesho kutwa akuwe tajiri.
Tujulishe kwamba shida walizokuwa wakipambana nazo watembeza pikipiki hawa wa Lubero, mkiwemo wale wanaosafiri katika eneo ambazo bado kukombolewa, zilipata majibu yake ili kusaidiana pamoja kuboresha maisha ya watembeza pikipiki wilayani Lubero.